Mambo poa sana sana.
Fresh, mko poa? Vipi leo mnajisikiaje baada ya kuibuka na ushindi mechi ya 28?
Yaani unajua nini? Furaha kila mtu atakuwa nayo kwa mwenye akili timamu. Ukishakuwa na akili timamu, kila kitu chako kinakwenda sawa. Lazima ufurahi. Kama ufurahi basi utakuwa una matatizo, labda afya yako ina matatizo. Lakini kama uko vizuri lazima ufurahi.
Chico Ushindi leo ameonekana kuwasha moto zaidi na kufunga. Unazungumziaje kiwango chake?
Unajua nilikuwa nikwambie kitu, Chico wa Tanzania hawamjui. Ujue mpira wa Tanzania wamezoea mtu akikimbia nayo, akifanya nini ndo anamuona mchezaji. Lakini kuna mchezaji ndani kutokana na alivyofunzwa, yani ile akademi iliyompa kwamba kukimbia sio mpira. Unajua mpira ni kwamba unataka ufanye nini, sijui umeelewa. Sasa Chico tunamjua sisi ambao mpaka leo Mazembe wanatukatalia kutupa yule jamaa kwa sababu wanajua ile ni Wametupa kwa mkopo, lakini sisi tulitaka, yani tulitaka awe wetu, tunashindwa.
Wamewapa kwa mkopo?
Kumbe kuna kitu anacho yule. Yule ni mchezaji brother. Kwa hiyo swala la Chico Ushindi kushinda, yule ataendelea kushinda sana mpaka watatunyang'anya yule mtu.
Mzee Fiston Mayele leo hajafunga lakini ameibuka na ushindi wa magoli mawili. Kutokufunga kwake leo unajisikiaje?
Unajua nikwambie kitu kimoja, star siku zote anatazamwa na watu wengi. Umeelewa? Kutokufunga kwa Fiston Mayele mimi hakunipi tabu kutoka kuna wachezaji sisi tumesajili wachezaji wa kimataifa ambayo yoyote anashinda. Umeelewa? Yoyote anashinda. Hao wote walikuja hapa kuja kumkaba Mayele. Chico Ushindi kaweka.
Mmebakiza mechi mbili, mechi na Mbeya City ambapo mnaenda Mbeya kukabidhiwa kombe lenu na mechi nyingine na Mtibwa ambayo itapigwa hapa uwanja wa Mkapa tarehe 29. Je, katika mechi hizi mbili mlizobakisha mnaweza kuzuia msifungwe?
Sisi tutafungwa na mahakama tu, ndio wenye wajibu wa kufunga watu nchi, lakini hakuna timu ya kutufunga.
Kipi kinachokupa jeuri hiyo?
Sasa wewe rafiki yangu, wewe timu si unaiona, una Fiston Mayele, una Chico Ushindi, una Yannick Kibangala, una Faridi Musa.
Yaani sisi kwa kwetu Mayele ilikuwa goli.
Umeelewa? Hao wote watu. Kwa hiyo maana sisi swala la kufungwa nchi, tutafungwa na mahakama tu kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kufunga watu nchi, lakini hakuna timu ya kutufunga.
Unawaambia nini watani zenu ambao nyinyi mnaenda kukabidhiwa kombe Mbeya na wao watakuwa Mbeya?
Yaani mimi sheria nilikuwa naiomba kwanza, naomba kitu kimoja ndugu mwandishi uelewe. Kama TFF wangetuelewa, mimi nawaomba ile fainali wale Coast wangetupisha kidogo tucheze nao wao.
Tucheze na mnyama.
Yaani mimi ningeomba kama TFF wangekuwa wanakubali.
Waweza, maana wana hasira.
Nakwambia hivi, kwa lipi kwanza?
Hasira si mmewatoa kwenye FA.
Nakwambia, narudia tena. Kama TFF wanakubali wale Coast waweke pembeni, watugee wao, si tucheze nao fainali.
Shukrani sana.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Samani lakini neno la mwisho. Hivi wakati wewe unagombea Aziz Ki, mwenzako anagombea nani yule?
Dickson nini nani Ana yule nani wa Kagera Sugar.
Nani yule? Wa Kagera yule nani?
Anaitwa na fullback yao ile.
Yule nani yule wa Kagera?
Nani Kiombo?
Kuna nani mmoja?
Nani?
Sijui nani wana.
Wana beki yao unajua, naomba nikwambie kitu, subiri tuchafue sasa, subiri tuchafue ukauze mtandaoni.
Yaani wewe yaani wakati
Au unataka kuondoka?
Endelea, endelea.
Naomba nikwambie ndugu mtangazaji, umeelewa? Sisi Yanga mwaka huu tumezamilia. Sisi tumejitoa kwenye ile wanaita nini? Wanaita changia nini? Wao wametafuta milioni 1 wameenda kujenga machinjio. Sisi hatujengi machinjio. Umeelewa? Sisi tunakuja Asi yale wewe uwanja unajengwa kwa milioni 100.
Machinjio ipi?
Yale si machinjio ya kisasa tu yale.
soko lile la
Yale ya machinjio ya kisasa, una uwanja unajengwa kwa milioni 100. Yale machinjio ya kisasa. Sisi sasa tunakamilisha masuala yetu ya mabadiliko, tunakwenda kutia kitu Kigamboni. Ila tunawaambia, narudia tena, kama fainali inawezekana TFF wakatubadilishia kosti watupe wao, kwa sababu mule hamna timu bwana. Umenelewa bwana? Wewe unakuja kumsajili Victor Akibani, sisi tunagombea Aziz Ki, wewe unamsubiri Victor Akibani. Umenelewa? Au unakuja kumsajili Sopu, Sopu atacheza wapi Yanga?
Tayari Aziz Ki mshamchukua?
Unasema?
Unasemaje?
Aziz Ki tayari mshamchukua?
Wewe utakiwe TRA na Sido unaenda wapi? Utakiwe TRA na Sido unakwenda wapi? Nakuuliza wewe kama wewe, TRA wakutake na Sido unakwenda wapi?
Wewe unaenda wapi?
Wewe nakuuliza wewe, utakiwe TRA na Sido unakwenda wapi?
Sijui.
Wewe nakuuliza wewe. Ipo wewe yule Mwarabu, tajiri yoyote wa mpira duniani Mwarabu.
Sijui.
Mwangalie tajiri wa Man City kamtaka Haaland katua. Umenelewa? Tajiri wa PSG kamzuia Mbappe asiondoke. Wewe yule Ghalibu, ngozi ya mtume blaza, ashindani na Wahindi yule. Ile ngozi ya mtume imetukukiwa. Wewe usifanye masiala, usajili tunayekuja kufanya hapa, unakuja na stiki unakula wali.
Tukutane msimu ujao.
Nakwambia hivi, sisi msimu ujao hakuna wa kutufunga, mahakama tu kwa timu inayekuja. Mahakama tu ndio wenye mamlaka kufunga watu, lakini hakuna timu. Na sisi tunaomba raundi ya kwanza tuna wao.
Asante sana.
Karibu sana.